Mnanisikia nyie? Hali yenu sasa hivi mbaya. Wachina wamekuja wamevamia nchi nzima, wanauza mpaka madafu. Nchi hii imekosa hata sera ya usimamizi ya kulinda mfanyabiashara mdogo katika nchi. Nenda Dar es Salaam, Wachina wamejaa kila mahali, wanauza mpaka chupi za mtumba Kariakoo, wanauza vitunguu saumu. Sasa nyie mkifikiri mko salama, wewe Blue Corner unauza vitambaa, Mchina atakuja Njiro, atapewa vitambaa kule kwao kwa bei nusu unaochukua China. Mkopo unaochukua kwao ni 2% riba kwa mwaka. Wewe unachukua CRDB 20%, ukalete vitambaa. Yeye anachukua vitambaa kwa bei ya kiwandani, wewe unachukua kwa bei ya duka la jumla. Unauza kitambaa 10,000, anauza 3,500. Unaenda kwa mganga, biashara yangu imekuwa kwamba nimelogwa. Haujalogwa, serikali yako imekaa kijinga, imeshindwa kusimamia mzawa katika kufanya biashara. Tenda zote za barabara zinafanywa na Wachina, construction zote wanakopa fedha kwao, wanakuja wananunua vyuma kwao. Hata viwanda vya vyuma hapa kama Steel Center sijui nini vimeshindwa kulindwa. Mchina anakuja hapa anapewa kazi ya kujenga ule uwanja, chuma badala anunue hapa na chuma ni bora, anaagiza chuma kwao. Benki anakopa benki ya kwao, riba analipa benki ya kwao. Hapa kinachofanyika, wanawaajiri wa vijana hawa wa kubeba beba zege, wanawapa 200,000 kwa mwezi, pesa yote inarudi Guangzhou, inarudi Beijing. Nchi inazidi kubaki na umaskini. Ndio maana mnaona hali ni mbaya, umaskini unaongezeka, hali inazidi kuwa mbaya. Sasa watu wa Arusha, sisi siku zote tumekuwa ni mfano, na mimi najivuna kwamba nimeendelea kuwa mfano bora katika nchi. Najivuna kabisa.